Maalim siku zote akisema, jamani, nikishindwa kwa uchaguzi halali nitakuwa wa mwanzo kutambua matokeo na kumpongeza mgombea wa chama chengine. Siku zote alikuwa akisema. Mmewahi kumsikia nyinyi mgombea wa chama hicho chengine akisema? Kwa sababu urais haujaanza kugombewa. Anaona haya kusema hivyo kwa sababu ishaamuliwa, iwe iwavyo, lazima fulani chama fulani ndio awe rais, pamoja na kwamba tumeweka GNU. Maana unafika pahala unaambiwa wagombea wa upande huku hawajawahi kusema hilo. Cha kugombea sisi sasa hivi ni kutengeneza, kupigana, kupigania. Lazima tuwe na utaratibu katika nchi wa kistaarabu. Tusisimame tu majukwaani tukasema amani na utulivu, tukataka wengine useme wawajibike. Hata utawajibika vipi mtu mdogo ambaye wewe mkubwa umechaguliwa kwa njia za ghilba? Inawezekana wapi hayo? Roho imeumbwa, uso umeumbwa na haya. Unaambiwa huyu ndo nilomtumia mimi kwenda kufanya ghilba katika uchaguzi, kaiba. Utamwambiaje wewe uwajibike? Anaweza kukwambia bila kukutazama machoni, mheshimiwa, lakini mie si ndio nilio hakumalizii. Utajua tu wewe mtamaliza mwenyewe. Kama si ndio nilokuibia hizo kura.